Jeshi la Polisi mkoa wa Singida limesema ya kwamba madereva 6 wa mabasi wamekamatwa na kufungiwa leseni zao kwa kipindi cha miezi 6 kwa kosa la kuendesha gari kwa mwendokasi, jambo ambalo ni kinyume cha sheria za usalama barabarani. Hayo yamesemwa na kamanda wa polisi mkoa wa Singida Amon Daudi leo tarehe 14 Novemba 2024 wakati akizungumza na waandishi wa habari mkoani Singida. Mimi ni Bakari Chijumba.
Make uhalifu kwetu sisi haujichagui eneo. Hivyo basi, kupitia operesheni zinazoendelea za makosa ya usalama barabarani ili kuhakikisha wananchi lakini mali zao zinakuwa salama, watuhumiwa 6 ambao ni madereva wa magari ya abiria walikamatwa na kufungiwa leseni zao za kuendesha magari hayo ya abiria, yani mabasi, kwa muda wa miezi 3. Lakini pia mtu mmoja ambaye ni dereva wa gari aina ya lori naye alikamatwa na kufungiwa leseni yake kwa kosa ambalo alikuwa anaendesha gari hilo akiwa amelewa. Ndugu wanahabari, niendelee tu kusema kwamba mkoa wetu kama nilivyotangulia kusema uko shwari, lakini jeshi la polisi liendelee kuhakikisha wananchi wake kwamba limejipanga vizuri kuhakikisha hiki kipindi tulichopo na tunachoendelea kukifikia cha kampeni kwa ajili ya uchaguzi wa serikali za mitaa, lakini pia hata katika kipindi cha kupiga kura, wananchi wawe na amani ya kwamba tuko vizuri, na tunawahakikishia wajitokeze kwa wingi kwenda kutimiza haki yao ya kikatiba ya kuwachagua viongozi wao wa kipindi hiki cha 2024 ambao ni wenye viti wa vijiji, wenye viti wa mitaa, lakini pia wajumbe wa halmashauri za vijiji vyao. Sisi kwetu jeshi la polisi tunasema tuko ngangari kwa wakati wote kuhakikisha kwamba uchaguzi unafanyika na unamalizika kwa amani kabisa ndani ya mkoa wetu wa Singida. Asanteni sana.